Bwana, tunakupa sifa kama kanisa na mahali hapa, mpe Yesu sifa, pigie makofi ya shukrani. Oh, haleluya!
CMF, sisi ni mfano wa utukufu wa Mungu. Bado sisi ni mfano wa utukufu wa Mungu. CMF,
Sisi ni mfano wa utukufu wa Mungu.
makofi wakati unakaa, makofi mengi kwa Yesu.
Wanaume wakisimama vyema, kanisa limesimama. Wanaume ni baba, wanaume ni walezi, wanaume ni viongozi, wanaume ni makuhani kwenye familia yao, wanaume ni wafalme kwenye familia zao, wanaume ndiyo nguzo ya familia.
Mwanaume akikaa sawa, kanisa litakaa sawa. Mwanaume akikaa sawa, familia itakaa sawa. Mwanaume akikaa sawa, watoto watakaa sawa.
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.
Naitwa Clement George Ndahani, katibu wa kanisa la mahali pamoja la TAG Kinondoni Revival lililoko Kinondoni B, Dar es Salaam. Leo tulikuwa na siku maalum kabisa ya maadhimisho ya wanaume kitaifa ambayo tumeiadhimisha mahali pamoja hapa kanisani kwetu. Wanaume ni muhimu sana kanisani, ni muhimu katika jamii, ni muhimu katika familia. Kwa tunatumia sikukuu hii kuwaweka na kuwavuta wanaume kwa pamoja ili wapate kusimama katika nafasi zao kama wanaume, kama ambavyo Biblia inasema mwanaume ni mfano wa utukufu wa Mungu. Anawezaje kuwa mfano wa utukufu wa Mungu kama asipomkaribia Mungu mwenyewe? Kwa hiyo tunatumia nafasi hii kuwaweka wanaume kwa pamoja. Tunafahamu ya kwamba mwanaume akikaa sawa, kanisa litakaa sawa. Mwanaume akikaa sawa, familia itakaa sawa.
Mwanaume akikaa sawa, watoto watakaa sawa. Sikukuu hii imefana, lakini mawazo yetu hayako katika siku moja. Tunataka mwendelezo wa wanaume kuendelea kukutana pamoja, wakae sawa na Mungu wao ili wakiponye kizazi hiki kinachopotea. Tunaona mmomonyoko mkubwa sana wa maadili katika jamii yetu. Mimi kwa mawazo yangu, mtu wa kwanza ni mwanaume, kwa sababu mwanaume ndiye mlezi, mwanaume ndiye anayetoa maelekezo. Lakini mwanaume ni mlinzi, ni mlinzi wa familia, mlinzi wa maadili, mlinzi wa imani, mlinzi wa misimamo. Yeye ndiye anayetetea hata imani nyumbani. Mwanaume akilegea, imani imelegea. Mwanaume akilegea, familia imelegea. Mwanaume akilegea, kanisa limelegea. Tunaona duniani sasa kuna kelele na amsha nyingi zinazohusu wanawake. Lakini kama wanawake watakuwa juu kuliko wanaume, hawawezi kulisaidia kanisa wala taifa. Mwanaume akae sawa kwanza, ndipo kanisa na familia inaweza ikasaidika. Kwa hiyo tulishukuru kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God kwa maono haya ya kuwa na idara ya wanaume na kuwa na sikukuu za wanaume ambazo zinawakumbusha wanaume wajibu wao katika kumtumikia Mungu kanisani, kwenye nchi na kwenye familia. Nitoe wito wanaume wote watambue umuhimu wa kusimama katika nafasi zao, na tutasaidiana pamoja tukikusanyika kwa pamoja, kwa sababu kuna nguvu katika umoja. Wanaume, simameni imara, ninyi ni mfano wa utukufu wa Mungu. Kutanikeni pamoja, tumtumikie Mungu kwa pamoja.
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.